Tukaanzisha kipindi cha maisha pale pale KBC.
Aha.
Alafu kisha baadaye tukafanya kipindi cha News of Gold ambayo pia kilikuwa pale pale KBC.
Aha.
Kuna dada mmoja akaja kutoka Canada.
Yes.
Akaja yeye mwenyewe ndio aliipenda sanaa, akatutafuta, tukaanza kipindi kilikuwa kinaitwa Block D.
Mhm. Yes.
That was around 2010.
Aha.
Now around 2010, wakati huo huo NTV, KTN walikuwa tayari washaanza kupeperusha vipindi.
Aha. Aha. Vipindi, aha.
Nakumbuka tulifanya kipindi cha Wingu la Moto kati ya mwaka 2003, wakumbuka Wingu la Moto kati ya mwaka 2003 hadi 2005.
Oh Lord, yes. Yes. Uh-huh. Uh-huh.
Sasa huyu mzee anaitwa Alfred Mutua, huyu gavana wa Machakos, pia akaja na kipindi chake, unakumbuka Cobra Squad ile tulikuwa tunakimbizana na ndege na kina Prezo na I was a pilot in that.
Yes. Yes. Mm. Ah, hizo memories.
That was the year 2008.
Uh-huh.
Now News of Gold ilikuwa inaendelea wakati huo na ikaja ikapelekwa pia pale pale NTV.
Uh-huh.
Haya, kukawa kuna kipindi pale pale NTV kilikuwa kinaitwa Mali.
Wa.
Wakumbuka Mali pia.
Yeah.
Tumefanya vipindi vingi tu, alafu baadaye ndio juzi juzi kukaja kile kipindi cha Mchungaji pale pale NTV ambapo mimi nilikuwa ni pastor.
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Ushaona?
Uh-huh.
Haya, tukiangalia sasa upande huu mwingine, Tusker Milina Marafiki. You remember the game show?
Yes, yes.
I did that on Citizen TV.
Uh-huh.
Makutano Junction pia ilikuwa pale pale Citizen.
Nakumbuka. Yes.
Alafu kukawa na Nairobi Law.
Uh-huh.
Nairobi Law pia tukaifanya pale kati ya mwaka 2008 2011.
Uh-huh.
Kisha baadaye Siri, kipindi cha Siri kile cha ukimwi na mambo kama yale, tukawa tunaelezea hizo story.
Yes. Yes. Yes.
Mwaka 2011 wakati huo nilikuwa naitwa nani? Nilikuwa naitwa Philip.
Hatukumbuki mwenyewe.
Yes, majina mengi tu. Makutano ikaendelea kwa muda mrefu, alafu sasa tukaenda international kidogo. Sugar wakati huo kina Lupita Nyong'o akiwa around, tukafanya Sugar, walifanya season 1 na sisi tukafanya season 2.
Sure. Uh-huh. Uh-huh.
Sugar wakati huo pia kwa kuwa lile jina Baraza lilikuwa limeshika pia pale pale kwenye kile kipindi wakaja wakabadilisha lile jina nikapawa Baraza.
Uh-huh. Baraza. Uh-huh.
Jacob's Cross, the South African production.
Yes.
Yes, I worked with the South Africans, nilifanya kazi na wa Nigeria na Wagana.
Uh-huh.
Ushaona, kila wakati tulikuwa tunaondoka tunakwenda Joburg, tunakwenda tuna shoot na mahali kwingine kwingi hapa hapa Afrika. Jacob's Cross. Hiyo ilikuwa ni mwaka gani? Mwaka 2011, 2012.
Uh-huh.
Kisha sasa kipindi chako ambacho unakipenda sana, Sumu.
Ah, sumu. Hey, napenda hicho kipindi.
Ndio Benjamin huyo sasa.
Yes.
Sumu kati ya mwaka 2014 2016 tukakitengeza na mpaka sasa kina run Maisha Magic.
Mm-hmm. Yes.
Ushaona, kulikuwa na kipindi kilikuwa kinaitwa Twisted mwaka 2015 na 16 tukafanya kipindi cha Twisted ambacho kilikuwa K24 pia wakati fulani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Alafu Nuru Zuku TV pia tukatengeza kipindi, a whole season of a program called Nuru.
Yes. Uh-huh.
We shot it in the coastal city of Mombasa.
Mm-hmm.
Sasa kuna TV commercials pia ambazo nishafanya. Wakumbuka Blue Band Good Start, wakumbuka Coca-Cola, White Dent ile ya Tanzania, Omo Challenge, Crown Paints, Mount Omo nimeshafanya, Multipurpose Cement of Uganda, Bell Beer of Uganda, Dyer and Blair Bank, that was a Pan-Africa production.
Uh-huh. Uh-huh.
Tusker Lager Beer, wakumbuka wakati huo nikifanya ile promotion ya Mamili.
Uh-huh. Yes.
PSI AIDS advertisement, Ariel detergent ya Nigeria pia nimeshaifanya.
Mpaka Nigeria yani.
Tatu City hii ambayo there is a lot of conflict here and there.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
The TV commercial, I was the main guy in that TV commercial. Alafu kumbuka Kenya Women Finance Trust, the bank.
Mm-hmm.
I was the brand ambassador.
Ni nini hujafanya?
Sijui ni nini sijafanya jamani.
Ingia kwenye modeling sasa.
Hebu niambie ni nini sijafanya sasa.
Anza kumodel sasa. And how does it feel? Unajua, because it's a big deal.
Asante. I've been lucky to have been nominated as the best male film star in Africa by the African Prestigious Awards ambayo itafanyika Ghana tarehe the gala will be in Ghana tarehe 14 April mwaka huu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na hiyo nomination kama nilivyosema hapo awali, nafikiri nimekupa list ya vipindi vingi tu ambavyo nimefanya, TV commercials, the feature films and the drama series.
Yes, yes.
Wanaangalia kazi za mtu comprehensively, zote, sio moja, na wanaangalia kwa muda gani umekuwa katika hii industry, ushaelewa?
Zote, sio moja tu. Yeah.
So katika wote ambao walichaguliwa hapa nchini, ile panel ilikaa, alafu kisha wakaniangukia mimi, wakanichagua mimi.
Wakakuchagua wewe.
So ndio hivi sasa nimekuwa kwa social media nikiwaambia Wakenya kwa kuwa mimi nawawakilisha katika hiyo category ya best male film star, ambapo tunashindana na watu wengi tu.
Yes.
Kuna Mnigeria, kuna Mghana, kuna South Africa, there is an Ethiopian na wengine wengi. Na hiyo link ambayo tunaitumia ni www.africanprestigiousawards.com/voting. Hapo ndio mtu akiingia ananipigia mimi kura. So nawaomba Wakenya wote, you can access that link and be able to vote for your man, Ken Ambani.
Yes, it is a Kenyan thing. I pray.
It is a Kenyan thing.
Naomba sana ushinde sana sana.
Asante.
So